Bigi, wana timu imefuzu kama kawaida yenu wana Msimbazi, hatua makundi.
Mimi napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutinga leo hatua ya makundi, kwamba naona kabisa kwamba tumeanza hatua ambayo naweza nikasema ni hatua ya pili, lakini ilikuwa ni ngumu kutokana na mpinzani ambaye tumekutana naye, kwamba tumecheza na Power Dynamo, bingwa wa Zambia. Naweza kusema kwamba ni bingwa ambaye ligi yake haijasimama, hajatafuta uwanja wa kucheza na Simba, kwamba tumeona kabisa wenzetu ambao tulikuwa nao katika hatua moja na sisi, wao walikuwa na timu ambao wanacheza nayo, timu ambayo ilitafuta mpaka uwanja wa kuweza kucheza na mpinzani wake. Lakini kutokana na Simba kama Simba tumecheza na Power Dynamo, ni timu ambayo naweza kusema ni timu ambayo imetugia ushindani mkubwa sana. Kitendo cha kutoa 2-2 nyumbani kwake na kupata leo 1-1 nyumbani Lupaso sio jambo rahisi. Mimi napenda kusema kwamba namshukuru Mungu tumeingia group stage, haijalishi kwamba tumeingia kwa njia ipi, tumeingia kwa hatua gani, haijalishi njia tuliyopita ni ngumu au rahisi, lakini napenda kusema kwamba napenda kutoa kongole kwa benchi la ufundi na wachezaji wa Simba kwa ujumla na mashabiki wenzangu ambao tumejitokeza leo hapa Azam Complex kuja kuisupport timu yetu. Tunamshukuru Mungu, Simba imeingia hatua makundi, ndio target. Target zetu za awali zote tumetimiza. Ya kwanza kutetea ngao ya jamii ambayo tuliipoteza, nashukuru Mungu tuliichukua Mkwakwani tukaichukua, haijalishi kwa mazingira gani. Leo mnyama anaingia makundi, nadhani Robertinho anaendelea kupiga tiki zake kwamba yule ambaye anayesema kwamba Simba inashinda lakini hafurahishwi, namwambia tumtafutie kiti akae, ataiona Simba inafika nusu, aliyekuwa yeye bado anakosa furaha.
Kilichobaki sasa tunaiangazia michezo ya mbele. Mlitaka hatua ya makundi, sasa mmefika Bigi.
Yes.
Matumaini yapoje mkiwa kama mashabiki kina kenda kwa Simba Sports Club?
Mimi nadhani napenda kusema kwamba Simba katika mashindano ya klabu bingwa kadri inavyovuka hatua moja kwenda nyingine anakuwa mbaya zaidi, anakuwa mtu mbadi zaidi, kwamba unaona kwamba tulipoanza na tunapoendelea tunaendelea tofauti, kwamba Simba imeingia hatua ya makundi, lakini kuna watu jana wamedumbukia. So ni leo nikisema wamedumbukia, wenyewe wamesema kwamba ndio maana jana Ally Kamwe amewazuia mashabiki wa Yanga wasiongee chochote mpaka waone makundi yakipangwa, kwamba yeye kama msemaji wa timu na uongozi atakuja na kauli kusema kwamba wanatoboa au hawatoboi.
Simba
Lakini sisi kama Simba tunasema makundi kwetu sisi ni kama sebleni, hauwezi kufika chumbani bila kupita sebleni. Leo mnyama tumetinga, hatujadumbukia. Jana kuna mtu kadumbukia, sisi leo tumetinga hatua ya makundi, kwamba sio kacheza na mchekea.
Kwamba Yanga kacheza na mchekea.
Kipindi mara ya mwisho Yanga inaingia hatua ya makundi, Ally Kamwe anabebwa kwenye mbeleko, anavaa pempase. Yaani ni miaka 25 nyuma, ni umri ambao hata hawezi kuanza darasa la kwanza. Kwa hiyo kitendo miaka 25 nyuma, Ally Kamwe tangia azaliwe kwa mara ya kwanza anaiona Yanga inaingia hatua ya makundi. Kwa hiyo mimi kama mimi nina mwanangu Kaila na miaka sijui 5, lakini ameshaiona Simba kila mwaka ikiingia hatua ya makundi. Kwa hiyo nipende kusema kwamba sisi Simba tumetimba hatua ya makundi, na kwetu sio jambo la kushangaza wala hatuwezi kufanya pati. Wao waliona kwao ni jambo ambao wamelisotea miaka mingi, waache wafurahi, waache waongee, waache waandae party, waache waandae ma-t-shirt ya kujipongeza. Lakini napenda kusema kwamba Simba tumeingia hatua ya makundi klabu bingwa, tunasubiri kuona, tunamtaka yeyote kwamba kama atapangwa Ahly tushapangwa naye kwenye Super League, kama atapangwa Mamelodi wenyewe tumemiss kitambo. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema kwamba tunamtaka yeyote, hatuna hofu wala mashabiki wa Simba hatujazuiliwa kuongea kwamba eti mpaka kundi tulione, kwamba kila mwana Simba anaruhusiwa kuongea kwamba makundi si kawaida yetu kuvuka, na robo finali mwaka huu si hatuitaki, si tunataka nusu, aidha finali, ikiwezekana tuchukue kombe kabisa.
Hatua ya nusu fainali ndio matumaini ambayo wanasimba mnaitaka sasa hivi mfuzu.
Yes, yeah.
Kwa namna ambavyo kikosi kinaonyesha performance yake uwanjani inaridhisha kuwapa matumaini ya kufika hapo mnapopataka.
Kwanza mimi naamini kupitia kikosi changu kwamba nina wachezaji wazuri wenye uwezo, lakini pia leo ilinipa hofu uwanja wa Azam Complex. Unajua huu ni uwanja wa Azam, hata Azam mwenyewe anashindwa kufanya makubwa kupitia uwanja wake. Lakini kuna wanaofanya vizuri kwenye uwanja huu wanamiliki kuongea kana kwamba wao ni wa kwao. Lakini mimi napenda kusema kila siku, kero za kwenye nyumba za kupanga, kero nyingi zinatokea kwa mama mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba huwa anatulia tu. Kama unamuona Azam mwenyewe amekaa kimya, anayeongea ni Yanga, basi unaweza ukasema kati ya Azam na Yanga nani mama mwenye nyumba? Kwa hiyo sisi tulikuja leo kana kwamba sisi ni wageni, alafu mama mwenye nyumba anatusimanga sana kana kwamba yeye uwanja huu hamtoki wewe kwako, mbona Azam haongei? Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo ambayo yametuvusha.
Tunarudi Lupaso tarehe 20 dhidi ya Al Ahly.
Al Ahly.
Anatujua vizuri, aliomba muda ubadilishwe kwa sababu hajawahi kupata matokeo katika uwanja wa Lupaso. Niwaambie wana Simba walizike na performance, wakubaliane na matokeo. Simba tumeingia makundi, ni target ya Simba, ni target ya mwalimu, lakini pia ni kiu ya kila mwana Simba kuiona kwamba Simba yake haishindwi kuingia makundi. Leo tumeingia makundi, tuone makundi yanapangwa na nani, kwamba Simba sisi ni majiant wa Afrika. Kwa hiyo hatumuogopi yeyote. Kama ikitokea tumepangwa na Mamelodi, Al Ahly, Wydad, Utopolo, Jwaneng Galaxy, yoyote, hata TP Mazembe, yoyote yule, Simba tuko imara kumkabili na tunaamini kwamba hatujawahi kufeli makundi, tunakwenda robo, tunapita, tunakwenda nusu. Ndio malengo yetu ya kwanza kwamba Simba tuone nafika nusu finali.
Mchezo mmoja wa ndani wa ligi, lakini mnauangazia mchezo wa hatua ya mchezo wa African Football League dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Yeah.
Vipi wana Simba? Ongea kama shabiki, ongea kama mjuzi wa soka. Mnautazamaje huu mchezo?
Simba tuna mechi dhidi ya Prison tarehe 5 pale katika uwanja wa Sokoine Mbeya, lakini nimeona ratiba ya ligi imetoka kwamba tuna mechi nyingine tarehe 7 kama sikosei dhidi ya Singida. Lakini na imani kwenye kikosi changu hatutembei kwa basi, tunapanda mwewe, hata kama wangesema tarehe 6 kwamba Simba hatumuogopi yeyote. Leo hii Simba tuko Tanzania, tarehe 5 tuko Mbeya, tarehe 7 tunatakiwa tuwe Liti hapo Singida, lakini huyo Singida mwenyewe bado yuko Misri. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasibabaishwe na ratiba za wapangaji wa ligi kama zinatuumiza, lakini tuna kikosi kikubwa ambacho tuna imani nacho kitafanya vizuri popote pale. Kwa hiyo na imani ninakwenda kuchukua pointi 3 dhidi ya Prison, lakini na imani pia ninakwenda kufanya vizuri dhidi ya Singida. Lakini pia napenda kusema kwamba mechi ya tarehe 20 dhidi ya Al Ahly hapo katika uwanja wa Estadio de Lupaso kwa Mkapa, wana Simba tutaenjoy.
Shukrani Bigi.
Asante sana. Oh, Nyundo.